Habari YouTube. Okay, karibu sana kwenye channel yangu, na kama wewe ni mgeni hakikisha tena umesubscribe ili uweze kupata video zangu zote kirahisi kila ninapotoa. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena niwape tips za muhimu unapokuwa unanunua vitu online ili usije kuletewa kitu ambacho hujakitegemea. Na imani utapenda video hii, na imani kama kuna makosa ushawahi kuyafanya wakati unanunua vitu online basi hautoyafanya tena. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na pia uwatumie wale wote ambao wananunua vitu online na wanaletewa vitu ambavyo hawajavitegemea ili waweze kujifunza. Karibuni sana. Kwanza kabisa ndio ufahamu kwamba kwa research, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kununua vitu online, na mpaka leo kiukweli sometimes huwa nanunua nikipenda kitu na nina hela na ambapo kwenye budget ya kununua hicho kitu basi nitakinunua tu. Na pia nisha kuelewa vitu ambavyo sijavitegemea. Kwenye picha nimeona kitu kiko hivi, kinang'aa, kipo vizuri, lakini ninapokuja kuletewa na give up kabisa, nasema Mungu wangu, kitu gani hiki? Unakuta ukivai unakika tu ndani. Na kwa kufanya hivyo nikaendelea kufanya research kwa nini nafanyika hivyo, nikanunua mara ya kwanza, ya pili. Nimenunua vitu vingi sana online, mara nyingi sana siwezi kumaliza kuhesabu. Mara ya kwanza kabla sijagundua makosa yangu, nikaanza kusema hawa labda hapo serious na kazi zao, yaani wanaleta vitu ambavyo mtu hujaviagiza. Kwa hiyo nikajichukulia katika mind kwamba hawa watu yaani hawapo serious na kazi zao, wanatutapeli. Wananunua kitu kwa bei kubwa labda, lakini kinakuja kitu ambacho pale kwenye picha pia picha nyingine, lakini kinakuja kitu ambacho ni tofauti. Unaona? Nikasema sitakuja tena kununua kitu online, sijui nini, lakini unakuta natamani kitu kingine nanunua. Sasa baadaye nikaja kufikiria, maana kwa nini wengine wakiagiza vitu vinakuja vitu sahihi? Kwa nini mimi nikiagiza vitu vinakuja vitu ambavyo siku expect? Nikaja kupata majibu kwamba nikaja kupata majibu ambayo ndo nakuja kuwaonesha hapa kwenye hii video. Na wewe ambaye unapenda kununua vitu online lakini unaitoka vitu ambavyo sivyo, basi haya ndo majibu ambayo mimi nimefanyia research. Nilifanyia research nikaanza kununua vitu online kwa kutumia majibu haya, na nikawa natoa vitu ambavyo ambavyo nimevi expect kabisa. Kitu muhimu unapokuwa unanunua vitu online, kuna kitu ambacho wengi sana ndo kinawafanya mletee vitu tofauti. Unaona? Kitu hicho ni maelezo. Kwa mfano, unapoingia Kikuu au Amazon, ukiclick pale labda ni nguo au viatu au labda heleni au nini au chombo, kwa chini kuna description ya hivyo vitu au maelezo kuhusu hicho kitu. Kwa mfano gauni, si ndio? Kwa hivyo ni picha ya mdada ambaye amevaa gauni nzuri kabisa, ukiangalia hivi, hii ni cotton moja nzuri sana nzito. Mtu ukaenda pale direct ukabuy, ukaingiza pale size nini bila kusoma yale maelezo pale chini. Basi kwa sababu ushabuy wenyewe watakuletea ile gauni, lakini kumbe ungesoma pale chini ungeona kabisa hii gauni sio cotton. Pale kwa macho yako unaona ni cotton nzuri nzito, lakini pale chini kwenye description imeandikwa kabisa kwamba hii ni satin, yani satin nyepesi, alafu pia inakuwa printed, so kitambaa original no, labda maua yameprintiwa tu, unaona inaandikwa sasa pale satin nini au printed au nini, yani kabisa ukisoma maelezo vizuri ile nguo hautainunua, lakini kwa sababu wengi tunaangalia nguo kwa picha hivi, basi lazima ununue. Au viatu, unaangalia pale viatu, unaona kwa sababu hii ni ngozi nini, na basi nenda direct tunabuy. Ukinunua pale kile kiatu utakuja baadaye kujutia sana, kwa sababu ninunua mimi kumbe ni cha plastiki sio, lakini endapo pale kile kiatu ungekiangalia kwanza, afu ukashuka chini ya kile kiatu ukaona maelezo ukayasoma, ungeona sasa pale imeandikwa plastic, kiatu labda material ni plastic, labda ni nini hivyo, yaani maelezo yake yote yako pale. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanakosea. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu wengi hawapendi kusoma maelezo, tunaishia kutazama tu kwa macho na kupenda kitu na kununua direct, lakini hicho kitu ni kibaya sana na tunatakiwa tubadilike. Hamna kitu online ambacho kinakuja vibaya endapo umefanya maamuzi sahihi. Unapokuwa umesoma maelezo utatoa kitu ambacho umekiexpect, lakini unapokuwa unasoma maelezo ya kile kitu na picha always toka zinang'aa. Kwa hiyo usiposoma maelezo utatoa kitu ambacho hukukitegemea kabisa. Kwa hiyo anzeni kusoma maelezo. Unapenda nguo basi shuka chini uangalie, je, ni cotton au ni nini, nguo gani, au ni satini au sijui nini. Utaona pale kila kitu na utanunua kitu ambacho umekipenda. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Aha, okay, basi baada ya kuona kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanakikosea, kitu cha pili kabisa ni size. Unakuta mtu ambaye umekariri tu kichwani kwako, size yangu mimi navaga medium. Kwa mfano mimi kwa sijui. Kwa hiyo medium, medium, nitaka kununua nguo ni medium, medium. Mwingine labda large, mwingine x large hivyo. Lakini kumbuka nchi zinatofautiana na vipimo. Yaani wewe unachotakiwa kukariri pale ni vipimo. Unaona eh? Labda mimi navaa medium, si ndio? Lakini unatakiwa uende kabisa kwa fundi. Yaani kwenye hizi online purchase unatakiwa uende kwa fundi akupime kabisa kiuno chako, ujue unavaa kiuno namba ngapi, labda shingo ujue na mikono, sio unapimaje pimaje, ukae na wewe vipimo vyako ili ukiwa unataka kununua kitu pale, maana pale ukienda kwenye kubuy inaonyesha kabisa ba size. Kama mtu unabinya ukibinya tu pale medium itaonyesha vipimo labda height, sio nini, kiuno labda ni ngapi, shingo ni ngapi, nini ni ngapi. Lakini wewe kwa sababu umekariri unavaga medium, basi utabinya moja kwa moja medium, utaenda kubuy direct. Lakini unaweza kukuta kumbe pale hivi vipimo pale chini vimeonyesha kabisa kiuno chako labda kimeandika hapa sentimita ngapi hiyo nguo, sio nini sentimita ngapi. Kwa hiyo unajikuta unaletewa nguo ambayo ni kubwa lakini ni medium. Unajiuliza hao ni waongo, nimeagiza labda medium, nimeletewa labda large, sio nini, au labda umeletewa nguo ndogo hata haikuingii mwilini. Unaweza kusema pia ni waongo, hii nguo yani hata hainiingii mwilini, nguo ya mtoto kabisa. Lakini kumbe kosa ni lako. Kuna large ambazo ni ndogo, kuna large ambazo ni kubwa, kuna medium ambazo ni kubwa sana, kuna medium ambazo ni ndogo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kujua vile vipimo pale chini. Ukishabinya medium, angalia pale centimeters, sababu kiuno ni ngapi, kiuno ni ngapi, kiuno ni ngapi. Kisha utaangalia ambazo vinaendana na wewe vipimo vyako, basi agiza. Kwa hiyo makosa makubwa ni mawili ambayo watu wengi mnafanya kwenye kununua vitu online. Kosa la kwanza ni kutokusoma maelezo pale, unajikuta mtu ananunua kitu kwa kuangalia tu picha. Kosa la pili ni kwenye vipimo. Unakuta mtu amependa kibegi kizuri, lakini umeandikiwa pale ili begi labda ni sentimita fulani. Kwenye picha inaonekana begi kubwa kweli kweli, lakini kwenye vipimo pale chini unapokuwa na buy pale inaonekana vipimo, unakuta kisentimita labda cha hivi. Mtu anakuja kuletea kibegi kidogo, anaweza kulalamika ongo nini nini. Hapana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye kununua hivi vitu online. Okay, basi na imani umependa video yangu na nasema asante kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho ya video hii. Usisahau ku like, subscribe, comment na kushare kwa marafiki zako pia waweze kujifunza. Kwaherini.